Miongoni mwa mambo ambayo yamenogesha shughuli nzima ya Bilionea Saniniu Laizer ni pamoja na nyimbo ambazo zimefanyika hapa, na kijana mwingine ambaye yeye amerudi tena kwa mara ya pili kuperform nyimbo ni Siria Laizer, ambaye yeye alimtungia awali Bilionea Saniniu Laizer nyimbo yake na aliperform hapa wakati anakabidhi. Sasa leo tena ameingia tena kwenye headlines baada ya kuperform nyimbo yake kwa mara ya pili. Sasa tazungumza naye, lakini pia kuna nyimbo nyingine ambayo ameiachia ambayo amemshirikisha Rose Muhando. Sasa tazungumza naye hapa hapa. Mambo
Mambo ni poa kabisa.
shwari mzee?
Shwari kabisa.
Mambo vipi za tangu siku ile?
Tuko salama, tunamshukuru Mungu.
Tunaona umepata nafasi nyingine tena ya kuperform kwenye shughuli ya Bilionea Saniniu Laizer ambayo amekabidhiwa tena madini mengine ya thamani ya shilingi bilioni 4.
Yeah. Nimepata neema hiyo tena ya kuperform tena kwa sababu Mungu amembariki tena na mimi ni kijana wake wa karibu. Kwa hiyo nimeendelea kuwa naye karibu, tunaendeleza maombi na tutapata makubwa tena zaidi. Yeah.
Mlikutana tena baada ya kutoa ile nyimbo yake kwa sababu ilitembea sana.
Ni kweli wimbo ulitembea kwa sababu ilikuwa ina message nzuri, lakini ilikuwa ni neno la Mungu kumshukuru Mungu zaidi. Kwa hiyo tumefanya, Mungu ametubariki. Tunaendelea kuangalia kwamba tunaendelea, lakini pia leo tumetoa wimbo pia wa kumpongeza Waziri wa Madini Doto Biteko pamoja na Waziri Mpango. Wale ni viongozi wa nchi kupitia awamu ya 5 Dr. Rais wetu Magufuli. Tukaona pia tuendelee kuipongeza serikali yake.
Tumeona kuna nyimbo ambayo umeitoa kwa sababu umepiga step kidogo kwa sababu umemshirikisha paka Rose Muhando. Ile ilikuwaje na labda nyimbo yenyewe imebeba message gani?
Ile ambayo nimefanya na Rose Muhando, Mungu nifanye chombo chako, iko tayari, nimeshaacha, iko online na ni neema ya Mungu tu kutana na yule mama nikafanya naye collab. Kweli alinisupport kabisa kama mtoto wake.
Nyimbo yenyewe inaitwaje na labda mtu anaipataje kutaka kuitazama, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akatamani kuitazama kwenye mitandao.
Mtu akiingia kwenye akaunti yangu ya YouTube akaandika Paulo Siria, ataiona akaunti yangu itakuja, atanisaidia kusubscribe na kulike, atakuwa anaangalia matukio yangu yote.
Okay, huyu ni Paul Siria ambaye ni mwimbaji amechukua headline sana baada ya kumtungia Bilionea Saniniu Laizer nyimbo, lakini leo tena kaperform mara ya pili hapa wakati bilionea akiwa anapewa jiwe lake. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia godtza_ayotv.
Wizara ya Madini tunawapongeza kwa kuwa mnachapa kazi vizuri. Rais Magufuli umeteua watu ambao wanachapa kazi. Asante Mungu kwa kutupa bilionea. Asante Mungu. Laizer Kuria ndiyo bilionea wetu. Ameweka wazi serikali yeye ni mzalendo. Mzalendo anayependa nchi yake. Asante Mungu kwa kutupa bilionea. Laizer Kuria ndiyo bilionea wetu. Ni mzalendo. Ameweka wazi serikali
Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana.
Asante Siria, asante sana.
Tunawashukuru sana.
Najua
Sasa waimbaji, tunaomba msogee hapa ili waziri aweze kukata utepe wa CD yenu, zoezi hilo likamilike kabisa. Karibuni.
Haya, imba kidogo ile background iendelee kidogo taratibu chini chini. Piga wimbo chini chini. DJ. Wakati Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri atakata utepe kama alivyoomba, amekata. Makofi, makofi, makofi. Asante sana. Kijana aliomba kwamba Mheshimiwa Waziri, hiyo imeimbwa maalum kabisa kwa ajili ya wizara na Mheshimiwa Waziri amekubali, amepokea. Asante sana. Tunaweza sasa kuendelea kuruka kuruka kuruka.